Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunazungumzia ugonjwa wa TB. Ndani ya studio nikiwa na wataalam hapa, Dr. Lorraine, Dr. Kathure pamoja na Rose Mbithe ambaye wakati mmoja aliugua TB. Na naja kwako sasa, Rose, utueleze ni wakati gani ambapo uligunduliwa kwamba una ugonjwa wa TB, na ulipogundua kwamba una ugonjwa wa TB pengine walisema TB yako ni aina gani?
Okay, asante sana. Ilikuwa mnapo mwaka wa 2006 ndio niliweza kupata dalili fulani fulani, sababu kama vile nilikuwa okay, kwanza nilikuwa na mjamzito tena ikafika mahali nikaanza mwili ikaanza kudhoofika, kilo zikaanza kupungua, nikaanza kukohoa, ndiposa nikawa nashindwa ni nini mbaya na mwili yangu, isipokuwa hiyo wakati hakukuwa na mahamasisho yoyote juu ya TB zile miaka. So niliweza nini, wakati niliungua sana, niliweza kufika kituo cha afya ambacho kilikuwa karibu nami, ambapo ni Makadara Health Center. Nikaenda pale nikaweza kutolewa kikohozi. After kutolewa kikohozi, wakaenda wakapima, ndiposa wakaniambia niko na ugonjwa wa TB.
Ngoja kidogo Rose. Pengine ni kitu gani kilikufanya mpaka ukaona hapa nilipofika mimi lazima niende hospitali? Ni dalili ipi ambayo ilikuwa inajirudia mara kwa mara?
Okay, ile dalili ilikuwa imejirudia mara kwa mara ni vile mwili yangu iliendelea kudhoofika. Kilo zangu ziliendelea kwenda chini, alafu nikawa nimeisha kabisa, mpaka hata viungo zangu za mwili hazikuwa zinaweza move vizuri, kama vile miguu ilikuwa ni kama imekauka na kohoa, mpaka nikaanza kujiuliza ni nini. Isipokuwa nilikuwa na mimba, so on the other side nilikuwa nafikiria ama ni vile ni nini juu ya mimba ndio inaniletea hizi tatizo. Lakini ndio nikasema hapana, sitasema ni mambo ya mimba. Nikaelekea hospitali, nikaenda nikaweza kupimwa. Wakati nilipimwa, niliweza kuelezwa ya kwamba niko na TB ambayo ni kifua kikuu. So wakati niliweza kuambiwa niko na kifua kikuu, nilianzishwa madawa pale pale na nikaendelea na madawa yangu, nikaendelea na madawa. Isipokuwa kitu ile ilikosa mahali pale, sikuhamasishwa. TB hukuja sababu ya nini? Sikuhamasishwa hata TB, ukipata TB unafaa kumeza dawa hizi na hizi, maybe kulingana na kiwango ya mwili yako, ya kilo zako. Sikuweza kuhamasishwa.
Sasa ulipewa dawa utumie vipi?
Nilipewa tu dawa nitumie na sikuweza kuelezwa, ambazo okay, nilikuwa nakunywa, niliambiwa enyewe nakunywa miezi 6 ambazo niliweza kukunywa, na baada ya kumeza zile dawa miezi 6 kuisha, niliweza kuwa buheri wa afya, nikakuwa sawa. Alafu kutoka pale niliweza tena wakati wa kujifungua mtoto, wakati ulifika, nilienda nikajifungua mtoto ambaye alikuwa na afya. Kwa hivyo ndiyo hata naweza kuambia ya kwamba kuna watu uliza, mtu akiwa na mimba akipata nini, akipata TB anaweza pata mtoto. Naweza kuelezea ya kwamba ukiwa na mimba utaweza pata mtoto mwenye afya vizuri, sababu umefuatilia maagizo ya daktari kwa kukunywa zile dawa vile zinavyofaa. Kwa hivyo mtu akiugua ugonjwa wa kifua kikuu ni vizuri aweze kumeza dawa kulingana na vile daktari amemwelezea, ambayo ni kulingana na masaa. Sababu dawa kwanza lazima ufuatilie masaa. Kama uliamua utakunywa dawa saa 1, utakunywa dawa mpaka miezi 6 iishe kila siku. Hiyo ni kitu moja ambayo ilinisaidia hiyo wakati.
Haya, kabla uende katika suala la kunywa dawa, nataka utueleze ulipokwenda hospitali ukaambiwa kwamba una TB, ulichukulia vipi suala hilo? Maanake tunajua katika siku za nyuma ugonjwa wa TB ilikuwa dalili zake mtu akionekana nazo si watu wengi walikuwa wanakubali. Wewe ulikubali tu kwa haraka ukaanza matibabu, na pengine uliporudi nyumbani samahani, hukuhofia kwamba unaweza kuambukiza watu pale nyumbani? Maanake ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa haraka.
Okay, naweza sema kuichukua mimi kwangu nilichukua kitu ya maana, sababu shida ile nilikuwa nayo niliona imepatikana. Lakini kitu ile iliweza kunisumbua, hakuna mtu ule alinihamasisha maybe hii TB nilipata namna gani, ama ni sababu gani, ama ni dalili gani zinakuja juu ya TB. Mimi nilikunywa tu dawa sababu niliambiwa we ni mgonjwa na uko na ugonjwa wa kifua kikuu, lakini TB inapona ambapo na TB ina tiba. Hiyo ndio sababu yenye ilifanya niweze kumeza dawa. Hiyo ndio kitu ya maana ile nilifanya niweze kukunywa dawa. Lakini katika ule wakati nilipata changamoto mingi, sababu nilipata stigma mingi kutoka kwa watu. Sababu unakumbuka wakati ule ni ile wakati ugonjwa wa HIV ulikuwa Enea sana. Kwa hivyo hata nilikuwa nasikia, sababu nilikuwa nauza kwa kibanda mahali, nilikuwa nasikia watu hata wa saa zingine wananisengenya, wanasema huyu ako na virusi, huyu ako hivi na hivi, mpaka hata mimi mwenyewe okay, lakini mimi mwenyewe nilijipatia nguvu, sababu mimi haja yangu sikutaka kujua nimegonjeka nini, ila nimeambiwa niko na kifua kikuu na nitakunywa dawa niweze kupona, na sikutaka kusikia mwingine anasema nini wala nini, sababu ndiposa naweza kuelezea ya kwamba hata ukiwa na nini, kuna mtu anaweza pata TB na ukose kupata HIV. Sababu watu husema kama uko HIV, kama uko na TB uko na HIV. And even now I'm HIV negative. So that's why naweza kuhamasisha watu waweze kwenda, ukipata dalili zile za TB, ni vizuri uweze kwenda hospitali, uweze kupimwa ili uweze kupata dawa na tiba hiko, ukikunywa dawa jinsi inavyofaa. Hiyo ndio kitu naweza kuambia watu, sababu tunajua ya kwamba kama wakati huu naweza kuambia watu nishahamasishwa nikajua ya kwamba TB na tiba, TB inashika mtu yeyote ule, na TB inashika ule mtu kinga yake ya mwili iko chini, na inaletwa na kinga yako kama iko chini, kama vile labda uko na ugonjwa wa kisukari.
Sawa sawa, nadhani daktari alituelezea hizo. Sasa nitakuja kwako Dr. Lorraine. Hapa Rosa anatueleza kwamba alianza kuona zile dalili ndo akajipeleka hospitali. Baada ya kwenda kupimwa akaonekana kwamba ako na ugonjwa wa TB. Inachukua muda gani kwa dalili kuanza kujitokeza baada ya mtu kuambukizwa?
Okay. Kusema kweli ina depend na mgonjwa. Kuna wale ambao kwanza kabisa unapoambukizwa zile chembe ambazo ziko na viini vya TB, yani kifua kikuu, utapata kwamba hizo chembe zitaingia kwa mwili wako, utapunga hiyo hewa, zingie kwa mwili wako na zikae hapo hadi wakati ule ambao kinga yako ya mwili itakuwa chini, alafu zianze kuongezeka. Wakati huo ndio sasa utaanza kupata zile dalili kama ni kule kukohoa, kutoa jasho jingi, labda kupunguza kilo na kadhalika. Wakati huo ndio tunasema kwamba uko na ugonjwa wa TB. Lakini mara nyingi kulingana na mgonjwa, kuna wale ambao baada ya kuambukizwa, baada ya labda mwezi ndio ama miezi kadhaa wanaanza kupata zile dalili, lakini kuna wengine ambao wakiambukizwa zile chembe hawapati dalili hapo hapo, inachukua muda mrefu. Ndio sababu huwa tunasema TB is a chronic disease, yani inachukua muda kwanza kabisa kupata zile dalili, alafu pia ukiwa mgonjwa unaweza kaa wiki, miezi kabla uanze kuonyesha zile dalili, kiasi ya kwamba unajipeleka hospitali kupimwa ili tujue kama una ugonjwa.
Sasa hii ina maana kwamba iwapo mtu atakuwa ameambukizwa vile virusi, lakini maisha yake ni mtu anakula vizuri, anafanya mazoezi, kuna uwezekano kwamba akaishi navyo tu bila dalili kuja kujitokeza.
Ndio kabisa. Na kuna aina kadhaa za TB na hiyo ambayo unayoeleza, yani pale ambapo umepunga hewa ambayo kuna zile chembe za viini vya kifua kikuu, lakini hizo chembe ziko ndani ya kifua chako. Wakati huo tunasema kwamba uko na TB infection, yani latent TB infection. Wakati huo hauambukizi TB, hauambukizi kifua kikuu, lakini na pia hauna dalili za kifua kikuu. Ziko kwa kifua, ziko kwa mwili, kinga yako inahakikisha kwamba haupati zile dalili za ugonjwa. Kinga yako ikianza kuzoroteka, labda kwa sababu uko na ugonjwa mwingine, uko na virusi vya ukimwi, uko na magonjwa mengine kama ugonjwa wa sukari, vitu kama hivyo. Wakati huo kinga ikipungua, ndio hizo chembe zinaanza kuongezeka kwa mwili, zinaanza kuharibu kama ni mapafu, unaanza kukohoa, unaanza kupata dalili. Wakati huo ndio tunasema uko na TB disease, yani uko na ugonjwa wa kifua kikuu.
Na hakuna vile pengine viini hivi vikiingia ndani ya mwili vika isha vyenyewe bila mtu kupata dawa, iwapo mtu atakuwa ana mfumo mzuri wa maisha.
Ukiwa na mfumo mzuri wa maisha, kinga yako inaendelea sawa. Hapo huwa tunasema ni vizuri pia tuone kama tunaweza hakikisha kwamba hivyo viini visiendelee kuongezeka, na kuna dawa huwa tunapatiana kusaidia kupunguza ama kuua hivyo viini ili visije baadaye vikaleta ugonjwa. Na wakati huu tunashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha wale watu ambao wako na risk ama wako na hatari zaidi ya kupata kifua kikuu, kwa sababu labda kinga yao inaweza kuwa iko chini, kama wale ambao wako na virusi vya ukimwi, kuna zile dawa ambao wanapewa katika hospitali ama vituo vya afya ili kuhakikisha kwamba chembe hizi zisije zikaongezeka wakapata ule ugonjwa.
Okay. Dr. Kadhure, tumesema kwamba na umetueleza ugonjwa wa TB unashika mtu yoyote wa rika lolote. Nataka tuzungumzie watoto. Mtoto anaathirika vipi na TB na dalili kubwa ambazo pengine mzazi anafaa kuangalia ni zipi? Na iwapo pengine mtoto hatopata matibabu kwa wakati unaofaa, kuna madhara gani kwa mtoto?
Ningependa kusema ya kwamba kama nilivyo ashiria hapo awali ni kwamba TB inaweza athiri mtu wa umri yoyote. Lakini tunaona kwamba watoto wadogo, haswa watoto walio chini ya miaka 5, wana hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa ugonjwa wa TB. Na juu ya hayo, wanapopata ugonjwa ule huwa unawaathiri kuliko vile unavyoathiri watu wazima. Kwa hivyo wanakuwa wagonjwa zaidi. Na pia tunapata ya kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi wa watoto kuangamia kutokana na ugonjwa wa TB kuliko uwezekano wa mtu mzima kuangamia kutokana na TB. Na kwa sababu ya hayo tunasema ya kwamba ni muhimu sana haswa kuhakikisha kwamba watoto wamepimwa na kuchunguzwa ili kama wana TB waweze kupata tiba ya haraka. Kwa mtoto tunaona kwamba dalili za TB huwa zinakaribiana na zile za watu wazima, lakini kuna tofauti kidogo. Tunapata ya kwamba huenda mtoto ana kohozi kwa wakati mwingine, lakini pia unapata mtoto yule badala ya kusema anapunguza kilo, huwa hatutaki mtoto aanze kupunguza kilo, kilo zake tayari ni kidogo. Huwa tunasema mtoto haongezi kilo kama inavyostahili. Anapoenda katika kliniki, anapimwa, mzazi anaambiwa mtoto wako haongezi kilo. Pia tunaona mtoto yule hana uzoefu wa kucheza kama alivyozoea, ametulia, amenyamaza, alafu saa zingine anaweza kuwa na joto mwilini. Mtoto akiwa na dalili zile, na kama kwamba katika environment ile mahali ambapo mtoto yuko kuna mtu ambaye amekohoa kwa muda, hata kama hajaanzishwa matibabu ya TB, huwa tunasema ni mzuri mtoto yule akapimwa, tukaona kama ana dalili za TB na kama ana ugonjwa pia anaanzishwa madawa. Na uzuri ni kwamba siku hizi kuna maendeleo sana katika space ya afya. Kwa sababu tunaona zamani pale awali tulikuwa tunategemea sana kohozi kuweza kupata kama mtu ana TB. Lakini unapata watoto wadogo haswa ni ngumu kumwelezea mtoto nipe kohozi lako tuweze tukalipima. Lakini siku hizi tunatumia choo ambayo ni stool. Tunaweza tukapima kama mtoto ana TB, tunaweza tumia x-ray ambayo siku hizi tumepata mfumo wa x-ray ambayo pia inatumia ile artificial intelligence ambayo pia inaweza kutuelezea kwa mapema kama yule mtoto ameathirika na ugonjwa wa TB. Na tunapohakikisha kwamba mtoto ana TB, matibabu pia tumeendelea. Tunapata Kenya ni moja ambapo ya nchi ambazo huwa dawa zake za TB za watoto ni spesheli, sio kama zile za watu wazima.
Maanake ilikuwa nataka kuuliza pia hilo swali. Watu wazima unaambiwa tumia dawa kwa miezi 6 na pengine ni tembe hizo. Ikija kwa mtoto pia, mtoto atapatiwa dawa zipi ili aweze kudhibiti ugonjwa huu?
Kwa watoto tunasema kwamba Kenya ni mojawapo ya zile nchi ambazo zimekubali kutumia dawa ambazo ni child friendly, dawa ambazo huwa zina ladha tamu. Pia ni dawa ambazo ukiweka kwenye maji huwa tunaweza tukazidissolve kwenye maji na pale mzazi anaweza kumpa mtoto kwa urahisi. Alafu pia unapata dawa zile zina ladha ambayo inapendeza kwa watoto, hata rangi yenyewe ni strawberry flavored. Alafu pia unapata kwamba sasa kwa wakati huu matibabu ya TB, kwa sababu kwa kawaida huwa ni miezi 6 hadi miezi 12 kutegemea na aina ya TB ambayo tunatibu. Kwa watoto unapata kwamba sasa katika nchi ya Kenya tangu mwanzo wa mwaka huu kuna wale watoto ambao sasa tunawapa matibabu ya miezi 4 kwa sababu tumeweza kuendelea kama nchi kuhakikisha kwamba wamepata high quality treatment ambayo itawezesha kuweza kupona.
Kuna hili swala la TB sugu. Kuna wakati mwingine ilikuwa linazungumziwa sana nyakati za nyuma huko, mpaka tunaona katika hospitali za kitaifa kuna mahali watu wametengewa kando, wanaambiwa usifike upande ule, wale wana TB sugu. Je, bado ipo TB sugu? Na kama ipo inaathiri, yani imeenea kiasi gani ama imedhibitiwa kiasi gani humu nchini kwa sasa?
Kusema kweli TB sugu iko na bado inaendelea. Na TB sugu ni ugonjwa ambao huwa unaenezwa kama TB ya kawaida ambayo tunaita drug sensitive.
Tofauti ni kwamba TB sugu huwa haitibiki kwa zile dawa za kawaida ambazo huwa tunatumia katika hospitali zetu za kutibu TB. Huwa inahitaji madawa aina tofauti, na madawa yale huwa tunasema huwa ni madawa yaliyo na nguvu zaidi. Kwa hivyo unapata kwamba mtu akiyatumia pia huwa anaishiwa na nguvu zaidi kuliko matibabu ya TB ya kawaida. Lakini habari njema ni kwamba nchi yetu ya Kenya tumeweza kuendelea kana kwamba katika hospitali zetu tuna vifaa vya kuweza kuipata ile TB sugu kwa wakati unapofaa. Unapata ya kwamba ukipeana kohozi lako katika hospitali, vile vifaa ambavyo tunatumia kupima ugonjwa wa TB vinaweza vikakwambia kwa muda wa chini ya masaa 2 kama una TB ya kawaida ama una TB sugu. Na pia tuna madawa ya kutosha kuhakikisha kwamba kama TB ambayo imepatikana ni TB sugu, unaweza kuanzishwa madawa kwa wakati unaofaa. Na tunaona ya kwamba kuanza mwezi wa 7 mwaka huu, nchi imeweza kuendelea kana kwamba matibabu ya TB sugu sasa yamepunguzwa kutoka miezi 18. Sasa kuna wale ambao pia wanaweza pata matibabu ya miezi 6 na wakaweza kupona kutokana na ile TB sugu.
Kuna dhana watu walikuwa wanasema kwamba wanaopata TB sugu pengine ni wale ambao walikuwa na TB ya kawaida, wakaacha dozi katikati, wakarudi wakapatiwa dozi, hawafati masharti ambayo mtu anaambiwa afuate. Ni kweli?
Ndio na la. Unapata kwamba mtu akiwa na TB sugu akiambukiza mtu mwingine, yule aliyeambukizwa atapata TB sugu. Kwa hivyo kuna yule ambayo anaweza pata TB na TB ambayo anapata ni TB sugu kulingana na alipata ile TB kutoka kwa mgonjwa wa aina gani.
Sasa nafikiri hapa tufafanulie kidogo. TB sugu, TB na TB sugu. Umetuambia kwamba TB ya kawaida ni TB ambayo inaambukizwa haswa mtu pengine anapokohoa akapata vile viini vika. TB sugu nayo mtu anaipataje?
Kwa njia ile ile.
Hiyo hiyo.
Kwa njia ile ile ambayo TB ya kawaida huwa inaambukizwa. Tofauti ni kwamba yule ambaye anayeambukiza akiwa na TB sugu, wale ambao watakaoambukizwa watapata TB sugu. Lakini kama ulivyosema, pia ni kweli kwamba kama mtu aliye na TB ya kawaida ameanza matibabu lakini hakufuatilia yale maadili na maagizo ya daktari, tuseme pengine akaacha madawa yale katikati, ama hakula madawa vile inavyofaa, ama saa zingine anarukaruka, unapata hakuli kwa wakati wote, huenda ile TB ya kawaida ikabadilika na kuwa TB sugu, ambapo sasa anahitaji matibabu ya hali ya juu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba amepona. Lakini uzuri ni kwamba kwa aina zote za TB, mgonjwa akifuatilia maadili ya daktari huwa anapona na kupona kabisa.
Sawa. Rose, kidogo tu kwa muktasari tueleze, wakati ulipopatiwa dawa, pengine kuna masharti gani ambayo ulipatiwa ili uweze kuyafuatilia? Maanake daktari amesema ndio na la, kwamba TB sugu inaweza kutokana kwa mtu ambaye hafuatilii dawa zake vizuri. Wewe ulipopatiwa dawa, kuna masharti gani ulipatiwa utumie?
Okay, wakati niliweza kupatiwa dawa, niliweza kuambiwa dawa lazima nikunywe kwa wakati mmoja. Tuseme ni lazima niende niangalie ni wakati gani mzuri wangu wa kumeza dawa. Tuseme kama vile niliweza kusema nini naweza kunywa dawa saa 2 asubuhi. Sababu wakati huo ndio saa ningekuwa nishaamka, nishakunywa chai at least na nimepumzika kidogo. So niliambiwa nikunywe dawa kwa hiyo wakati ule nitapanga mpaka siku ya mwisho ambayo ni miezi 6 wakati itakapoenda kuisha. Hiyo niliweza kufanya. Pia niliweza kuambiwa nikikunywa zile dawa ni vizuri niwe na lishe bora ambayo lazima niweze kukula ndio mwili yangu iweze kupata nguvu, sababu hizo dawa ni dawa zenye ziko na nguvu sana, na nisipokunywa kula dawa zitaweza nishinda nguvu. Hizo ndio maagizo ni ambayo niliweza kupewa na daktari. Alafu kuna kitu kingine ambayo niliweza kuambiwa ndio nisiweze kuambukiza ama maybe nipate ile TB sugu. Niliweza kuambiwa ya kwamba ni vizuri wale watu nakaa na wao kwa nyumba, hata wao wenyewe pia waweze kupimwa waonekane kama wako na TB. Ndio ndiposa wakati ule maybe kunapatikana mmoja ako na TB aweze kuanzishwa matibabu ndio tuweze kuendelea pamoja, sababu nikinywa dawa na bado kuna ule mtu maybe aliniambukiza karibu nami na hajatibiwa, itakuwa kazi bure, nitaweza kukunywa dawa na after nikishamaliza kwa ule wakati wa miezi ile 6 TB itaweza rudi tena. Na siwezi itaweza kujua kwamba ni TB sugu ama ni TB ya kawaida. Hayo ndio maagizo ambayo niliweza kupewa na daktari ambayo niliyafuata mpaka mwisho na ndio iliniwezesha kuweza kupona.
Na wakati ulipoambiwa kwamba wale unaoishi nao lazima waende wakapimwe, walikwenda kupimwa? Na walipopimwa pengine kuna yeyote ambaye alipatikana ameathirika ama walikuwa wako sawa?
Okay, kwa wakati ule tu tulikuwa tunakaa watu watatu kwa nyumba na hao watu waliweza kwenda kupimwa, na after kwenda kupimwa waliweza kupimwa na wakapatikana wako sawa. Hiyo ndio kitu mzuri ile ambayo iliweza kufanyika.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, tutarudi na mengi zaidi na pia tutakaporudi tutakuwa tunafungua laini za simu. Naona hapa maswali pia mumeshaanza kuyauliza kwa wingi. Kwa hivyo daktari, unajua kawaida yetu hapa huwa tunapatia watu free consultation. Wanauliza maswali mnawajibu, lakini tunawaambia sio tiba hiyo. Ni kujibiwa tu ili waweze kutafuta matibabu baadaye. Wengi tu wameshaanza kuuliza maswali yao, wanasema mimi nakohoa kwa muda wa miezi 8, nimeenda hospitali tofauti lakini sijapata usaidizi. Na hiyo vipimo vya TB nilitest karibu mara 2 nikaambiwa sina TB. Sasa nataka munisaidie madaktari, naweza kuwa naugua nini? Mtamjibu tutakaporudi. Kwa hivi sasa tunapumzika kidogo. Kisha tukirudi pia nambari za simu tutazifungua. Naarifiwa leo tutatumia nambari 0742 961 343, 0742961343. Nambari za arafa zikiwa ni 22422. Makinika ulipo.